Msifadhaike. Tunaye Mungu wa mbingu na nchi, anajua maisha yetu leo, anajua maisha yetu kesho, anajua maisha yetu kesho kutwa, namna tutakavyoishi yeye ndiye anajua. Sema amina kama nielewa. Kwa Yesu anawaambia msifadhaike, mimi ninaondoka, lakini ninapoondoka, kusudi la kuondoka kwangu ni kwenda kuandalia mahali pale nitakapokuwepo mimi na ninyi ndipo mtakapokuwepo. Yesu anazungumza maneno haya. Kwa hiyo umuhimu wa yeye kuondoka ilikuwa ni kwenda kuandaa mahali. Natamani uelewe kwamba Yesu alienda kuandaa mahali baada ya kupumzika. Sisi tutakapoondoka katika sura ya mwili huu wa nyama, tuna mahali pa kupumzika. Amina, tuna mahali pa kupumzika. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana ili wapate kupumzika baada ya nini? Ya taabu zao. Lakini natamani uelewe ya kwamba tuna pumziko la kweli ambalo Bwana ameliandaa siku ya mwisho tutakaponyakuliwa kutoka kwenye mwili huu wa nyama tukaenda mbinguni, tunapata pumziko. Pumziko takalolipata ni kwamba tumetoka kwenye sura ya dunia, mateso ya hapa duniani, taabu za hapa duniani, magonjwa ya hapa duniani, maumivu ya hapa duniani, mateso tuliyokutana nayo, mbinguni tunakwenda kustarehe. Kwa natamani leo, hata kama leo hii ningemwambia Janeti, Mungu angenisaidia, nikamwambia Janeti, naomba urudi, kama yuko mbinguni angesema baba sirudi. Unanielewa sawa sawa? Angekataa kabisa, angesema sirudi. Kwa nini? Uzuri wa mbinguni anaouona ni mkubwa kuliko maisha ya hapa duniani. Sasa amepata pumziko. Kwa natamani tuelewe kwamba tunapotoka hapa tunapata pumziko kule tunapoenda mbinguni. Amina. Lakini amini naelewa ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Zinaweza zikawepo njia nyingi, lakini tuna njia moja ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina tena kama nielewa. Zinaweza zikawepo njia nyingi mno, lakini Yesu ndiye njia pekee. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Ukimpata Yesu una uzima wa milele. Ukimpata Yesu unalo tumaini. Baada ya kutoka kwenye sura ya nyama, tuna tumaini lingine mbinguni. Sema amina kama nielewa. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba simame juu.